Nimeombwa sana kugombea ubunge sana na sio mara ya kwanza kwa mimi. Sema safari imekuwa na nguvu kubwa sana, wanasiasa, wazee, vijana. Lakini kama anavyosema Mheshimiwa Rais, usirukie kazi moja kabla kazi nyingine haijaisha. Mimi ni balozi wa vijana, ni balozi wa watoto. Haya majukumu ni makubwa sana. Ninatakiwa nikimbie huku na huku Tanzania nzima nihakikishe kwamba vijana wako sawa. Sasa leo hii nikisema nikajifungia pale bungeni, ina maana nimeshajipiga loki na hii jukumu atafanya nani? Kwa hiyo ninaona nina jukumu la kufanya, na mimi ubunge ninachoamini ni uwakilishi wa wananchi. Na nimekuwa nikifanya uwakilishi wa wananchi toka mwaka 2007. Kwa hiyo kwangu mimi najiona mbunge tayari. Na nikiingia kwenye siasa sitaingia kwa sababu ya kwenda kuwa mbunge. Nilishasema na narudia tena, nikiingia kwenye siasa, ukiona siku nimeingia kwenye siasa, nitaenda hata kama nitapitia ubunge, lakini nitaenda kwa sababu ya kuwa rais. Rais wa nchi ndo anaweza kutafasiri maono alionayo na kuyaleta kwenye uhalisia, kama ambavyo amefanya JPM. Ameleta vitu ambavyo angekuwa JPM angeendelea kuwa waziri, haya tunayoyaona sasa hivi tusingeyaona. Umeelewa sijui? Kwa hiyo haitakuwa shauku yangu sana kuwa mbunge, kwa sababu ninaamini ubunge ni kazi ambayo tayari nimeshaifanya.
Well, siku bado zinaendelea kuhesabika. Keep watching. Inshallah, tuombeane dua. Haya.
Siku nyingi nimekuwa nikisema I'm very happy na what I'm doing. Ninafurahia sana kazi yangu ya uandaaji na uchezaji wa filamu ambao nimekuwa nikifanya kwa miaka 20. Na nafikiri hii ni kazi kubwa ambayo inataka muda zaidi. Na katika maisha ukibahatika kufanya kazi ambayo unaifurahia ni kitu chema sana. Mimi si mtaalamu sana wa siasa, kwa hiyo itakuwa ni uongo leo hii nikisema nadumbukia katika siasa. Mimi kwangu ni kwenye filamu. Kazi yangu mimi nimeletwa duniani kuwapa raha mashabiki wangu, kuwatoa stress na kuwafunza vitu ambavyo pengine wanakosea na kuwapongeza vitu ambavyo vinakwenda kupitia filamu zangu. Nafikiri hii ni kazi ambayo inatosha. Yeah.